Nafafanua tu ili kutoa uelewa. Lakini hata mimi mwenyewe niliyeweka mapendekezo siwezi kufuta uamuzi wa bunge. Bunge lilishapitisha, hiyo ni sheria. Hiyo ni sheria. Kwa hiyo yule anayedhania anaweza kuhamia Burundi kuliko nafuu, na aende.
Kauli za kejeli za Mwigulu za waibua Watanzania na wamtaka ajiuzuru haraka kabla hajatumbuliwa, lakini pia wamkumbusha tabia yake ya usaliti. Assalamu alaikum ndugu yangu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Nam, ninayekusomea matangazo haya kutokea hapa studio za TanAfrica TV, mimi ni Simon Mzwanda. Ninaporudi na kukutana na maandiko matakatifu kwenye vitabu vitakatifu, ninavutiwa na habari mbili muhimu. Habari moja ni habari ya Isa bin Mariam pamoja na Yuda Iskariote, lakini nyingine ni habari ya Yesu Mnazareti huyu ambaye ndio Isa kwa habari ya Petro. Yesu huyu wakati wa uhai wake aliyaona mengi. Alipokuwa na wanafunzi wake 12 akawaambia, mmoja wenu kati yenu atanisaliti. Na baadaye Isa bin Mariam au Yesu akamgeukia Petro akamwambia, wewe utanisaliti mara tatu kabla jogoo halijawika. Watanzania walianza kuja na maswali mengi, hasa baada ya kauli yake ya kadi nyekundu na kadi ya manjano, akifananisha tawala ya Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na tawala ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mfano huu wa Tanzania waliutafasiri vile walivyoona inafaa, na baadaye waliamua kufanya mambo yafuatayo, yani kumkumbusha Mwigulu ni wapi alipotoka. Ngoja mimi nisiwe msemaji, nikuletee hapa ndugu zetu kile walichokizungumza.
Bwana Mwigulu Nchemba, bwana, nadhani wewe una tatizo la kumbukumbu. Sasa sisi wenye kumbukumbu, ngoja kwanza nikukumbushe. Unamuona JPM alikuwa ni mcha Mwenyezi Mungu. Nikwambie wewe, kipindi cha JPM ulikuwa ni mfuasi wa Lowassa, ukumtaka JPM. Lakini yule JPM kwa sababu ni mwana wa Mwenyezi Mungu, yeye alikuchagua ukaingia kwenye wizara. Ukaenda kwenye wizara hiyo ukabolonga wizara ya mambo ya ndani, akakupiga chini, lakini kwa kuwa ni mtu wa kusamehe akakurudisha upige kazi, kwa sababu shida yake, malengo yake ni vijana. JPM alikuwa anacheza na vijana, anataka vijana kutengeneza taifa la kesho. Akakupa nafasi nyingine tena, ukaja tena mpaka marehemu anaondoka duniani. Mheshimiwa John Pombe Magufuli anaondoka duniani, amekuacha ukiwa waziri. Pamoja na kwamba ulikuwa msaliti siku za nyuma, lakini alikupa madaraka. Pamoja na kukosea, alikupa tena madaraka. Kaondoka, unasimama bungeni bila haya, unasema ni yule mtu alikuwa anatembea na red card. Umeongea habari moja ya ajabu sana. Yaani umeongea habari moja ya ajabu sana. Sasa leo hii unasimama unawaambia Watanzania, yani ambao wakubaliani na hiki kitu waende Burundi. Sasa uone kwamba ni nauli kubwa itatumika kwenda Burundi kuliko wewe mtu mmoja kuondoka ukaenda huko Burundi unakoelekeza watu. Naona sasa hivi umepelekwa kwenye sehemu ya pesa, umepata pesa, hauna nia tena ya kula. Kwa hiyo ndio maana unajibu kijeuri, unaongea kijeuri. Nyinyi viongozi lakini mnapita tu. Sisi Tanzania ndio yetu.
Lakini pia kabla jogoo hajawika akaleta sakata jingine kuambia Watanzania waondoke nchini Tanzania wanao pingana na masuala ya tozo za kodi, huku akijimwamba fai kwamba yeye ni daktari wa uchumi na wala hatupasi kutia shaka kile anachokizungumza. Ni usaliti wa hali ya juu kwa waliomwamini, waliompa kura na kumfanya awepo pale alipo. Tuendelee kuwasikiliza Watanzania.
Of accountability, kwamba regardless umedelegate authority au responsibility fulani, lakini jua kwamba who delegate will be accountable. Sasa Mheshimiwa Rais, nafikiri kwamba ndio kilichotokea sasa, kwamba sisi wananchi hatulii na Wizara ya Fedha, hatumlilii waziri wa fedha, hatulilii wachumi wa nchi yetu, bali tunalia na Mheshimiwa Rais. Rais tunaumia, Rais tuna maumivu, Rais tunaumia, tunazama. Unaona? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa bahati nzuri kwanza rais wetu ni mwanamke, kwa maana ni mama ambaye anasikia uchungu wa mwana. Wanasema uchungu wa mwana na ujua mzazi ambaye ni mama anayezaa. Kwa hiyo sisi ni wana wako Mheshimiwa Rais, tumekulilia, tunaomba tupunguzie viwango hivi vya tozo za miamala ya fedha. Ikikupendeza kabisa ukaviondoa kabisa Mheshimiwa Rais, na serikali yetu basi ikabuni vyanzo vingine vya mapato, lakini sio double taxation kwa maana ya kodi juu ya kodi. Mheshimiwa Rais, nasema asante kwa maana najua umepata mawazo ya wengine wengi na maoni yao wengi pamoja na la kwangu. Mheshimiwa Rais, najua utafanya maamuzi siku sio nyingi. Kauli ya rais ni sheria, kwa maana kwamba rais akisema kwamba wizara tueni hizo viwango, shusheni au toeni kabisa, basi itakuwa imetekelezeka. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki rais wa Tanzania.
Ama kwa hakika uongozi ni dhamana, uongozi ni jalala. Kwa kilichofanywa na ndugu yetu Mwigulu Nchemba si jambo la kiungwana na si jambo ambalo linalotakiwa kukaa kimya. Moja ya hatua ambazo Mwigulu Nchemba anatakiwa azichukue kwa kulinda heshima yake, maana tuna tetesi ya kwamba eti ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza kuja kugombea urais hapo siku za usoni. Umemkana JPM ambaye alikuwa ni kama baba kwako, ukawakana Watanzania juzi tu na kuambia waondoke kwenye nchi yao waende Burundi, kisa kama hawatokubaliana na kodi ambazo tayari bunge limeshaziidhinisha. Kutokana na historia ya matukio haya, ni wazi Bwana Mwigulu Nchemba hautakiwi kufikiria mara mbili swala la wewe kujiuzuru, maana viatu ulivyopewa huenda ni vikubwa ama maji yamezidi unga. Lakini pia huenda umejisahau ni nani aliyekufikisha hapo, kwamba ni huyu mwananchi wa kawaida ambaye leo unamwambia atoke kwake aende Burundi, kisa tu anapigania haki yake ya msingi.
Kwa nini tusipunguze hata kodi by percentage ili watu wote wengi waingie kulipa kodi wasiwe wanakwepa? Wizara ya Fedha hamfikirii kwamba mnatakiwa mfanye kitu fulani cha kubadilisha hii notion? Unaweza ukawa na kodi kubwa sana lakini ukakusanya kidogo na ukawa una encourage watu wengine kukwepa. Kwa nini msitafute kodi ambayo ni reasonable?